Usichokijua Utakijua.
Utakijua.
Mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje mzee?
Shwari kwema.
Eh bwana fresh, unaitwa nani ndugu yangu?
Devi.
Devi, umeoa? Huyu ndio mke wako?
Hapana.
Mbona umecheka hivyo? Oya, ulimuoa shemeji kwa sababu ulimpenda kutoka moyoni au ulimuoa shemeji kwa sababu uliona huyu mwanamke nikimwangalia anafaa kuwa mama watoto wangu au familia bi mkubwa kashasema nimuoe fresh? Kipi kilikuvuta kwake? Ni upendo au sababu ambazo uliona kwamba huyu nikiwa naye mambo yataenda vizuri?
Kwanza kuna jambo moja usiolijua. Kwenye kuoa kuna wakati ukifika lazima uoe. Umeelewa eh? Halafu unaangalia unamuoa nani. Maana wa kuoa wapo wengi, ila unaangalia unamuoa nani. Yule ambaye unaona huyu anafaa kuwa mke, ukiweka mbali upendo pia uwepo, unamuoa.
Kwa hiyo binafsi wewe ulioa upendo au uliona kabisa huyu anafaa?
Wakati umefika nikampata ninayempenda nikamuoa.
Mashallah. Kuna raha gani ya kuoa mwanamke unayempenda?
Raha ya kuoa mwanamke unayempenda, kwanza unakuwa huru kwa sababu anakuwa ni rafiki yako, na hata kwenye jambo la maendeleo hamfichani. Umeelewa eh? Unaloamua wewe unakuta pia ni wazo lake. Kwa hiyo mnashare mawazo, kunakuwa na conflict kidogo, lakini mnakaa sawa, maisha yanaenda. Basi.
Hasara sasa kuwa na binti ambaye hujampenda. Pisi fulani tumeletwa na bi mkubwa mkoani, ambiwa baba hii ishi nayo, lakini uipendi wala nini. Kuna hasara gani zinatokea kwenye ndoa?
Kuoa mwanamke hujampenda, mimi hiyo sija experience kwa sababu sijaoa mwanamke ambaye sijampenda.
Sawa. Sasa unawaambia nini sasa vijana ambao kwa sasa hivi asilimia kubwa hawaangalii upendo? Amemuona tu dada anafanya kazi TRA, anaona okay, huyu naweza nikawa naye, anamdanganya, anampenda, wanaoana huku anajua kabisa hampendi. Kwa mabinti hivyo hivyo, ana boyfriend wake anampenda tu, lakini amekutana na jamaa wakati mwingine amemzidi hata umri, lakini kwa sababu ana vitu anataka kumuoa, anataka kuolewa naye na kati hampendi. Unawaambia nini hawa vijana wetu?
Kwanza rahisi ni hasara. Hiyo ni kutafuta rahisi. Watu tunasema kitonga, kwamba kukwepa majukumu yako. Lakini jukumu kubwa la mwanamume, yeye kwanza ajitambue yeye, familia yake ambayo ataianzisha na huyo anaenda kuanzisha naye familia. Kama unachagua mtu ambaye tayari ana maisha yake, ana nini, ili ukabenefit kupitia yeye, na maana wewe utaishia njiani, kwa sababu naye ana target zake za ambaye ana malengo kama yake, wewe huna malengo kama yake. Umeelewa? Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo usisukumwe na tamaa. Anza na pale unakuona uwezo wangu ni huu, utoke pale mwende wote pamoja, kuliko kukuta mwenzio kakuacha sana. Bora mwanamke akukute wewe una mafanikio fulani kuliko wewe kumkuta ana mafanikio fulani. Pale wewe mwanamume utakuwa unaongozwa na tamaa. Lakini mwanamke kama ana wewe mwanamume una mafanikio, wewe unakuwa una choice kwake, una maamuzi, una nini hivyo.
Brother kaongea vizuri sana, anasema rahisi ni hasara. Yuko smart kinoma kaka. Rahisi ni hasara. Mwanangu ishi na hii. Rahisi ni hasara. Tufuateni process jamani. Sio unamkuta binti wa watu tu ana pesa, unaanza kumkurupukia unataka uoe, yatakukuta makubwa. Dada, una mpenzi?
Na mume.
Mashallah, hongera sana.
Asante.
Mume wako ulimpendea nini? Ilikuwa ni kwa sababu mama alisema olewa naye au kwa sababu alikuwa na funguo ya gari kama kaka hapo?
Nilimpenda jinsi mwenyewe alivyo.
Kweli?
Yeah.
Unajisikiaje kuolewa na mtu ambaye unampenda?
Anajisikia furaha sababu nimempenda kutoka moyoni. Ilikuwa ni kulazimishwa ambao mtu hujampenda, heri upate kile kitu unachokipenda kwani kulazimishwa.
Hivi mume wako ukimwambia kwamba baby, labda mama ana shida, huwa analipokeaje? Yaani unamuomba hela kwa sababu usaidie familia yako, au mwambie tu mama ana shida, naomba hela nimtumie mama, huwa anapokeaje?
Analichukulia kama mama yake na ananisaidia.
Je, yeye akikwambia bwana, hebu nenda kwa mamangu kakae labda hata wiki wasaidie saidie kazi pale, alafu tarudi, huwa ni kweli? Usiseme tu kwa sababu uko mbele ya kamera amekwambia mume wako kabisa bwana, mfuate bi mkubwa kae hata wiki moja pale, kuna kazi umsaidie. Unajisiaje? Unaenda tu kwa sababu mume wangu kasema, au unafikiri kwamba ngoja nikamsaidie mama, kama ungeenda kumsaidia mamako?
Hamna, naenda kumsaidia mama yangu, sio kama ni mama kanzalia chema, kwa hiyo naenda.
Binti anasema ni mama kwa sababu kanzalia chema. Unachezea vyema wewe.
Wewe hutaki kwenda kuwasaidia mama wakwe zako. Hujui kama kukuzalia chema? Wewe wazee mmetisha sana. Fresh mwanangu. Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Fatna Mabruki.
Nani?
Fatna Mabruki.
Anaitwa Fatna. Kwanza hilo jina lenyewe Fatna, naitwa Fatna. Ni bibi harusi mpya huyu. Yaani ndoa bado changa. Yaani bado, yani kwamba hivi mume akirudi anampokelea mlangoni. Hakai kwenye kochi huyu sasa hivi. Bado mambo ni machanga. Ehe, Bishosi, mume ulimpenda au ulifuata pesa?
Mimi mume wangu nilimpenda. Tena nilimpenda, hana hata hela, nilimpenda tu mwenyewe.
Kutoka moyoni.
Toka moyoni kwangu.
Ulikutana wapi na mume wako?
Mume wangu tulikutana tu mtaani huko. Miaka mingi iliyopita, ila tumeoana mwaka jana.
Nani alianza kumwambia mwenzake nampenda?
Ni yeye ndo alianza.
Ulikwambia pale pale ulimpenda pale pale au
Sikumpenda pale pale. Nilikaa baadaye nikazunguka, akazunguka we na mimi nikawa tunasalimiana tu kwenye masimu nini. Lakini mwisho wa siku tukaja tukaelewana. Basi tukafunga ndoa.
kuna hasara gani za kuolewa na mtu ambaye humpendi?
Hasara zipo. Kwa sababu kama mtu umpendi, hata ukiwa naye kwenye tendo la ndoa, hisia zake hauvuti hisia. Utavuta hisia kwa yule mtu unayempenda, ndoa utakuja kumalizana naye huyu.
Hey, unasikia shughuli hiyo? Kuolewa na mtu ambaye humpendi hata mkiwa kwenye tendo la ndoa, maana yake ile tendo la ndoa ndugu yangu ndio linafanya tuoane. Hatuoane tukale chakula. Kuna kitu kinachotufanya tukaoana. Sasa hicho kitu kilichofanya tuoane, unakuwa upati hisia, unalala na mtu kama umelala na gogo bwana. Ehe, ndugu yangu. Sasa kuna raha gani ile feeling sasa unayoipata kwa mtu ambaye umempenda afu mmeoana? Ni hali gani unajisikia?
Kiukweli unajisikia amani. Unaona kwamba kwa nini nimkose mtu kama huyu wakati nilishampenda na nimemkubali kwa hali yake na niko tayari kwa lolote lile. Kwa hiyo hisia zinakuja, yani kwamba ni mume wangu alafu amekubali kunioa, maana siku hizi watu waolewi ovyo.
Ndoa zinatafutwa, ndoa zinatafutwa siku hizi. Ndoa zinatafutwa sasa hivi kama namba ya NIDA. Yaani ndoa sasa hivi, yani kama wewe sasa hivi umeolewa watu wanajiongeza, hii kafanyaje huyu?
Alafu mimi ni mtu mzima alafu nimeolewa.
Mabinti kazi mnayo, ni mtu mzima afu kaolewa.
Kwa hiyo mabinti hao kwanza mabinti wanachagua pesa. Mtu kwa una pesa mabinti ndio wanakuelewa. Lakini kama huna pesa, binti hana habari na wewe.
Waambie sasa mabinti, kwa sababu vile wanavyozidi kukaa namba zinazidi kuongezeka. Anasubiri mtu mwenye pesa, mtu mwenye pesa. Wakati mwingine basi anambahatisha huyo mtu mwenye pesa, anaolewa na mtu mwenye pesa lakini hampendi. Wape ushauri watoto wako hawa, wadogo zako hawa, wafanye nini?
Mimi nawapa ushauri, kwanza kama wanataka pesa wenyewe wafanye kazi, kwanza wasome, kama ni wanasoma wasome, kama ni biashara wafanye ili wapate pesa zao wao kwanza. Wakishapata pesa zao, watawapata wenzi wao. Kama akimpata mwenzie hana pesa, basi na yeye atachangia za kwake, ipo siku yule atapata. Na ili mradi tu yule mwanaume naye asiwe mvivu, anyanyuke akafanye kazi, wakichanga huyu na huyu, ikiongezeka pale wanafanya maisha. Lakini wasitegemee hela kwa mume tu. Na wewe tafuta hela.
Hebu niambie kitu. Watu wanasema kuna wanawake wengi kukutana nao nakwambia, ah, mimi sitaki kuolewa bwana, mimi sina haja kuolewa bwana. Hivi kweli kuna mwanamke ambaye hataki kuolewa au anazungumza tu kwa sababu haijatokea?
Ukimsikia mtu hataki kuolewa, kwanza hana dini. Hana dini. Kwa sababu kuolewa ni stara. Leo uko na Juma, kesho uko na Peter, kesho nini maana yake? Unakwenda kumwambia nini Mwenyezi Mungu? Lakini utakapopata stara, umeolewa na mume wako, unatulia. Mengine unaachana nayo kwa sababu inafika kipindi lazima utulie, utake usitake. Sasa utatulia huko mwenyewe, unatuliaje? Hauwezi, lazima utaendelea kurudi kule kulikotoka ambako sio kuzuri. Kwenye dini yetu sisi Waislamu, kwanza stara. Hata iweje ustirike kwanza, alafu hayo mengine achana nayo.
Ndoa ina raha gani ndugu yangu?
Ina raha, ndoa ina raha kusema kweli. Kwa sababu kama mimi naamka asubuhi, mwanamume ndo anajua mimi naishije siku hiyo. Anajua mimi asubuhi nakunywa chai na nini, mchana nakula nini, usiku nakula nini. Yaani mimi hata kama nina changu naweza nikakibana hapo yeye akakitoa. Kwa hiyo ndoa ina raha, na ndoa nyingine ina raha. Nataka niende harusini, niko na mume wangu pembeni. Mimi nasikia raha kuliko naenda harusini naanza kuangalia waume wa wenzangu. Hapana, mimi sipendi. Au limetokea tatizo. Lazima wanakuangalia wewe kwanza mwenye mume.
Una mchango gani hata kimawazo, hata kipesa? Na wewe hata kama mimi sina leo, lakini mume wangu anacho, atanipa, nitachangia kule, maisha yanakwenda. Kwa sababu maisha yetu ya Kiswahili ndio tulivyo. Tunachanga ndio maisha yanaenda. Ndio hivyo.
Hawa dada sana wanajifanya kwenye shughuli, wanakuja wamependeza. Nyaku nyaku, macho juu, wanaangalia waume za watu. Wanajifanya wao ndio wao. Wakiambiwa mimi sikuolewa, lakini kwenye shughuli wakiona waume za watu macho juu, wafanyeje? Au unawaambiaje?
Mimi nawaambia kwanza, kama wa Kiislamu wasikatae ndoa, waikubali. Ndoa ni Mwenyezi Mungu ametupangia. Ila kama haujapata mwenzi wako basi ipo siku utapata. Endelea kuomba dua utapata. Na kwenye shughuli lazima upendeze. Huwezi kuwa mimi mwenyewe nimeolewa nikienda kwenye shughuli napendeza.
Wakataa.
Yani napendeza. Na wale wakienda kwenye shughuli wapendeza wapendeze. Na ni kweli sisi tuko wengi, wao wako wachache wanaume, nyie mko wachache.
Ila macho juu kuangalia waume za watu.
Kwa hiyo labda wanatizama watampata mwingine ili afanye mathala, aongeze mke wa pili, wa tatu, sio mbaya.
Wewe unakubali kuongezewa mwenzio?
Mimi nakubali.
Kweli?
Mimi nakubali.
Unampokea vizuri?
Nampokea vizuri kwa sababu mimi ndoa yangu ya kwanza nilikuwa mke wa tatu, nilipokelewa vizuri tu.
Aje tu na adabu.
Nilipokelewa vizuri mwanzo. Lakini baadaye wenyewe waliona afadhali huyu alivyokuja akatusaidia. Lakini mwisho wa siku tukaja riziki ikaisha na mwenzangu tukaachana. Nikaja nimeolewa saizi. Kama kuna mwenzangu anataka ingie, ingie.
Ila aje na adabu zake.
Ila aje tu na adabu, ajue mimi nipo na sitotoka, nipo, yani nipo na bado nipo sana tu.
Kwa maneno haya atakuja kweli.
Aje. Aje na adabu, akija na adabu wala hamna shida. Yaani aje na adabu, ajue kabisa mimi ni mkubwa na yeye ni mdogo, kuna lolote tuambiane. Mbona watu wanaishi tu? Tunamheshimu mume wetu basi maisha yanaenda.
Bwana umetisha sana.
Asante na shukrani.
Haya.